Hello guys, mambo zenu, karibuni tena kwenye YouTube channel yangu. Leo naenda kuelekeza jinsi ya kupaka bleach nyumbani, either kujipaka wewe au kumpaka mtu. Process ya kwanza, I mean step 1, inabidi uwe na hiyo bleach yenyewe. Ukienda dukani unaenda tu kuulizia bleach, watakupa hizi formula mbili, unga na hiyo lotion like. Okay, baada ya hapo unapima huo unga na unachanganya na hiyo lotion. Inategemea sasa wingi wa mteja wako. Kama ana nywele nyingi zaidi unachanganya formula nyingi zaidi. Okay, baada ya hapo unazimix, unazikoroga hizo mbili. Sijarekodi hiyo clip ila unazikoroga. Baada ya hapo make sure unapaka mafuta ya mgando sehemu hizi za ngozi, hizi za mbele na nyuma ya shingo. Kwa nini tunapaka mafuta? Kwa sababu unazuia maumivu ya bleach. Ukifika na bleach ikigusa ngozi unasikia kama inaunguza kama dawa hivi. Unasikia maumivu kidogo. So it's good ukipaka mafuta ya mgando. Make sure unavaa gloves kabla hujaanza kupaka bleach yako kama unavyoona hapa kwenye video. Okay. Baada ya hapo unaanza kupaka moja kwa moja. Ukiwa unapaka make sure unapaka haraka haraka, faster faster, usiwe slow kama mimi jamani. I'm very slow. Ila paka faster. Kwa nini upake haraka haraka? Ili nywele zako zikolee sawa. Ukiwa unapaka taratibu, I mean, kwingine kunakuwa kumekolea, wakati kwingine ndio kunaanza kupakwa kama unavyoona kwenye video. Ila make sure unapaka sawa sawa maeneo unataka bleach yako iwepo. Kama unataka maeneo mengine bleach yako isiwepo, maeneo yao usipake bleach. Kama unataka maeneo mengine bleach yako isikolee, unapaka kwa mbali. Inategemea na unachokiendea. Kama unataka kukolee evenly, make sure unapaka kichwa chako evenly, yani sawa sawa kote. Baada ya hapo, inategemea unataka rangi gani. Kama unataka brown, brown ile dark iliyokolea brown, unaosha mapema kama unavyoona hapo kwenye. Baada kama unataka brown hauzifuniki, unaenda kuosha moja kwa moja. Ila kama unataka rangi ambazo inaelekea yellowish kama hii ginger, unazifunika na plastic bag yoyote ulionayo, mfuko wote wa plastiki ulionao, unakaa nao kama dakika 5 hivi mpaka 10. Inategemea na sasa unataka rangi gani. Utakuwa unaangalia sasa kama unaridhika na hiyo rangi utaosha. Okay, na kama unataka bleach yako ikolee zaidi, unapaka bleach yako tena kwenye hicho kichwa chako. Na kama unaona sehemu zingine zimekolea zingine hazijakolea, unapaka bleach yako kwenye sehemu ambazo hazijakolea, unasubiri tena unaosha. Yeah, that's about it. Hope umeelewa. Kama una maswali make sure na comment below. Karibuni tena.